Mimi naamini mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mzuri sana, tena ni mzuri mno. Kwa nini unakuwa mzuri sana na ni mzuri mno? Young Africa anakwenda kwenye mchezo ikiwa imejeruhiwa. Imejeruhiwa na Tabora United kwa kufungwa goli 3-0. Nazungumza 3-0 lakini 3-1. Nazungumza goli 3-1, nafsi yangu inaniuma. Nilikuwa sitaki kuzitaja hizi tatu. Yaani ungeniambia hizi tatu nilikuwa sitaki kuzitaja, lakini nazitaja kwa sababu ni matokeo ambayo tayari yalishatokea.
Ni zaidi ya miezi kadhaa imepita mzee Sheikh Jafari, mpaka leo hii inakuuma kweli.
Katika kipigo kinachoniuma ile 1-0 ya Azam wala iniumi mimi. Hii mimi inaniuma kwa sababu nimeenda kukutana na timu ambayo ni very underdog, yani. Timu ambayo ni ndogo sana, kwa maana si ndogo kwamba hawana wachezaji, no. Ndogo kwa maana kwenye ligi ni changa sana, lakini ikaweza kufanya kitu kile pale. Tunaenda kukutana naye sasa hivi, tunaenda kufanya mambo mawili. Mpira dakika 90, lolote lolote inaweza likajitokea, lakini tunaingia uwanjani tukiwa tunaenda kufanya mambo mawili. Moja, kuonyesha kwamba kile kilichotokea awali hakikuwa kitu sahihi kwetu. Maana yake ni nini? Tunatakiwa kwenda kushinda goli nyingi zaidi ili kufuta kile kilichopita pale nyuma. Lakini ya pili, tunatakiwa kwenda kurudisha matumaini kwa wananchi, kwa mashabiki, wapenzi na wanachama wa Young Africa kwamba kumbe siku ile tulifungwa, yale yaliyopelekea kocha kufukuzwa inaweza ikawa ni sababu. Matokeo ya mechi ya kesho, Young Africa kushinda, ndio yatakayofuta na kusema kwamba uongozi wa Young Africa kumfukuza kocha aliyekuwepo na kumleta kocha mwingine walikuwa ni sahihi. Tulienda kukutana na Tabora United, timu ikiwa imejichanganya. Timu ikiwa imejichanganya zaidi. Na si tu Tabora United. Kweli Young Africa ilifikia anaenda kucheza mechi 6, inashinda mechi 1. Tena tunashinda na Namungo. Mimi kwa kweli ilikuwa inaniuma.
Goli 2-0.
Yaani iliniuma sana. Alafu natoka uwanjani nashangilia. Lakini nimefungwa na Azam, nimefungwa na Tabora United.
Tabora umefungwa na Al Hilal.
Nimefungwa na Al Hilal. Mimi ilikuwa inaniuma sana ile jambo. Kwa hiyo nakwenda kucheza mechi ya kesho nikiwa na hali kubwa sana. Wachezaji wangu wana hali nzuri. Sina injury kubwa kwenye wachezaji. Injury ndogo ndogo zipo, hata kwenye mazoezi zinapatikana. Kwa hiyo napenda nikuhakikishie kwamba matumaini yangu na malengo yangu ni kwenda kushinda mechi hiyo ya kesho kwa idadi kubwa ya magoli. Matokeo mengine yanaweza katokea kwa sababu mpira ni dakika 90, mpira ni kwenye pitch.
Sheikh Jafari, wakati kesho matumaini yako ni kwenda kushinda mechi dhidi ya Tabora United. Baadhi ya mashabiki wa Young Africans wameingia na wasiwasi na kipenzi chao, mchezaji wao kipenzi kabisa, Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki amewashangaza watu siku ya Jumamosi katika mechi ya CRDB Confederation Cup baada ya kuonekana uwanjani dhidi ya Songea United akiingia kipindi cha pili akiwa ameonekana ameongezeka zaidi uzito. Watu wameshangazwa naye.
Yeah, actually ni kwamba Aziz Ki nampenda sana. Ni mmoja katika wachezaji waliojipatia umaarufu mkubwa, si tu kwa kupiga kelele, hapana, kwa kufanya vitu uwanjani. Sasa hivi amedrop kidogo, amebweteka. Na sijui labda kwa ajili ya masotojo ya dada yetu.